Msitu.
Sasa hapa ndipo anapoishi mwenyeji wetu, msimamizi wa ile location anataka kuwapeleka. Kwa inabidi tumuone kwanza.
Nikuone kidogo. Unajua, kati ya vitu napenda sana kuvizingatia ni muda. Kwa hilo umenikwaza sana. Unajua sasa hivi tumechelewa sana. Ilipaswa tu hapa mapema sana.
Sawa, najua nimekukwaza ila nahitaji kusameheka.
Sitaki hili jambo lijirudie. Walai tutakosana.
Umeisha tajiri.
Karibuni tu.
Asante mzee, tumekuvamia tena kwa mara nyingine.
Ah, usijali bwana. Sisi tunafurahi tunavyoona wageni wanakuja kwenye miji yetu, tunajisikia amani sana.
Sawa. Huyu anaitwa Mr. Ben. Huyu ndo DOP ambaye anatujulisha masuala mzima ya kushuti, kuchukua mkanda wetu ule. Lakini pia Mr. Albert ni mwalimu wa tasnia sanaa maigizo.
Sasa bwana, karibuni sana.
Asante sana.
Mzee, karibu sana bwana.
Nashukuru.
Mjisikie amani na huru.
Ben, huyu ndo mhusika sasa wa ile location ambayo nilikuwa nawaambia.
Ni mimi bwana.
Ndio tulikuwa tumekuja sasa mzee wangu ili wakafanya kidogo kupepesa wenyewe macho yao ili walizike na kile ambacho wanatamani kukiona.
Karibuni.
Asante.
Mjisikie amani kabisa. Mzee, jisikie amani kabisa. Mimi nadhani mengi tuliongea.
Okay.
Kwa hiyo swala la kufanyia mambo yenu mnataka kufanya yenye haina shida. Mmekwisha pata kabisa. Sawa jamani. Ila sasa kuna kitu kimoja. Na hiki ndio kitu cha msingi sana ambacho mnapaswa muweze kukizingatia. Kwa sababu nyinyi sio wa kwanza kuja huku. Wapo kuna vijana wenyewe walikuja akasema wanatoka huko mjini. Akakuja akatuomba hapa tukapeleka. Sasa ule msitu bwana una taratibu.
Ndio.
Unaweza kuona ni msitu mmoja mdogo sana, lakini kwa macho ya kuona tu ya kawaida. Lakini ni msitu mmoja mkubwa kuliko maelezo.
Niliona.
Uliona? Na tunajitahidi sana kuweza kuutunza. Sasa basi mtapata nafasi ya kufanya shughuli zenu bila shida, isipokuwa kuna vitu vya kuzingatia sasa, na msipovizingatia mambo mengine yanaweza yakawakuta. Cha kwanza kabisa ni marufuku kujisaidia, hicho cha kuzingatia. Lakini pili, haitakiwi kuvuta sigara. Kama kuna mtu anatumia bangi, mapenzi, lakini pia hairuhusiwi mtu kunywa pombe katika msitu. Hivi ni vitu vya msingi vya kuzingatia.
Mi nadhani mzee tumekuelewa ipasavyo. Lakini nilikuwa na swali moja tu kwa faida. Si unajua si binadamu bana, kila mtu ana mapungufu yake.
Uliza.
Ikatokea labda mtu labda ikatokea labda bahati mbaya tu amevunja sharti hata moja kati ya hayo uliyosema. Si unajua si binadamu. Tujakamilika mzee wangu.
Unataka kujua?
Hakuna aliyewahi kufanikiwa kutoka salama katika msitu. Na hata nyinyi msipoweza kuzingatia yale yote niliyoeleza, hamtaweza kutoka katika msitu huu. Lakini naamini nyinyi hamna mambo mengi.
Kweli kabisa.
Kifupi kinachotakiwa tumweze kuzingatia utaratibu na masharti ya ule msitu. Mnaweza kunifuata. Sasa vijana, mimi sidhani kama nina sababu za kuwafisha mbali. Uzuri wewe ni mwenyeji mzuri, tulikutembeza sana si wenyewe.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo sasa watembeze vizuri wenzio, muone kama mtalizika sasa. Haya.
Hii niseme tu kwamba shukrani sana mzee kwa ukarimu wako. Tunashukuru sana.
Mimi mtanikuta nyumbani mkishamaliza.
Basi sawa.
Sawa eh?
Ndiyo.
Ulisema anaitwa nani yule? Albert eh?
Albert ndo mwalimu wetu.
Sawa sawa. Albert.
Naam mzee.
Sawa sawa. Kuwa makini usiwaponze wenzio. Sawa eh?
Hey, samani kidogo jamani. Wow. Very amazing forest. Lakini mimi na doubt sehemu moja. Hivi nyinyi mmemwelewa yule mzee kweli? Maana mtu mmoja anaongea anacheka cheka kama punguani hivi, hazimo hazimo. Au nyinyi mmemwelewa?
Mimi nahisi kwa jinsi nilivyomuelewa, sidhani kama kuna ukweli kwenye maneno yake. Alikuwa anatutisha tu. Kukojoa? Tunatia mbolea msitu bwana. Haya, tusivute sigara. Tusinywe pombe. Sasa pombe inahusiana nini na msitu? Mimi nafikiri labda alihisi tukivuta sigara katika kutupa vile vipande labda tunaweza kuchoma msitu. Kwa mimi nadhani tu tufanye, lakini katika hali ya kistaarabu, sio kwamba tuharibu msitu wa watu.
Awe, we. Nisikizeni niwaambie kitu. Unajua siku zote anguko la mwanadamu pumbavu kutoka kwenye fikira zake. Na waliosema kwamba mdharau mwiba mguu utatende walikuwa na maana kubwa sana. Naombeni tuishini katika taratibu na sheria alizotupatia.
Unavyoongea utafikiri mstaarabu. Kama innocent fulani, tu mwenyewe umechelewa hujali muda. Poa, letu ni moja. Twendeni.
Unaje msitu?
Ah, ni mzuri sana kwa projekti yetu, unatufaa kabisa.
Lakini pia nilikuwa sijawaonyesha mazingira kule chini. Kuna mazingira mazuri. Nilikuwa nataka niwapeleke mkaangalie kule, kuna bonde fulani kule. Baada ya kutoka kule niwapeleke sehemu ya kambi tulikofikia. Unaona?
Oh, sasa unaweza kutu. Vipi wewe? Wewe unajua unanisaidia nini?
Tumekatazwa kuvuta sigara ndani ya msitu huu.
Tumeambiwa tuvute kistaarabu.
Na nani? Nani? Tumeambiwa hakuna kuvuta sigara ndani ya msitu huu. Una shida gani?
Hivi ndugu yangu, ushaanza kuwa unanipanda sasa kichwani. Umesahau mimi ni nani eti?
Bana, nisikilize.
Ndugu yangu, mimi ni mwalimu wako.
Sasa masuala ya walimu yanaingiliana vipi hapa? Hapa huko kwenye mayangu mimi ni location manager. Walimu kule.
Alafu sikiliza nikwambie wewe, mimi nilijua wewe msomi sana yani. Unaelewa? Sasa habari ya sigara na msitu vinahusiana nini? Hayo mambo ya kishirikina hayo huko way back bana.
Mm.
Mambo gani haya bana? Mbona unakuwa mshamba mshamba hivyo wewe?
Hey, hatutakiwi kurumbana. Ah, twendeni.
Anazingua sana. Anazingua nini bwana?
Mimi nadhani kila kitu kiko sawa. Tumeridhika na kila.
Yeah.
Sasa subiri nikuonyeshe. Nadhani ilikuwa ndio location ya mwisho. Hapa panapiga tiki, hapa napiga tiki, tiki. Kwa hiyo tutakuwa tumebakiza hii hapa. Kule sehemu ya kuweka kambi wasanii ndio nitakuwa ndio tukamalizeni wapeleke mkapangalie.
Ah, subirini kidogo.
Sawa.
Oh, unaenda wapi?
Nakuja.
Kwa hiyo hii ndio bado moja tu sehemu ya kuweka kambi. Nataka kuonyesha kumalizia.
Ni mimi. Ni mimi mwanangu, njoo.
Mshikaji wako amezingua mwanangu. Mshikaji wako kazingua mwanangu.
Oje. Huu si muda wakati wa kulaumiana. Tujiulize hapa tunatoka vipi?
Ben. Twende mwanangu. Ben, twende. Ben. Nini wewe?
J4, wewe ndio uliyetuleta huku. Nina uhakika njia unaifahamu wewe. Mimi nataka kurudi nyumbani. Kumbuka mimi na watoto, nina mke wananitegemea. Sasa kumbuka bado sijakamilisha ndoto zangu. Nina uhakika wewe njia unaifahamu.
Nani anataka kubaki kwenye huu msitu? Kwa kuniona mimi na uhitaji kubaki kwenye msitu huu?
Aliyetuleta huku nani?
Sawa, ni mimi, lakini masharti tulipewa wote. Ben, nisikilize, tusilumbane. Kwanza mshikaji wangu ndo kayaleta yote haya. Kazingua kila kitu. Wenyeji wapi na wapi mimi mwenyewe kwenye msitu huu? Mimi mwenyewe mgeni kama ulivyo wewe. Sasa nisikilize. Hapa hamna. Hapa tunapita hapa. Twende huku.
Njia tumeiona mwanangu.
Lakini vipi kuhusu Albert?
Albert wa wapi? Rudi mwenyewe sasa.